Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi dars Bulughul Maram. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Kishki TV katika darsa yetu ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Nas'alullaha jalla wa ala an yufaqihana fi ad-din wa yu'allimana at-ta'wila wa at-tafsir wa an yu'allimana ma jahilna wa an yudhakkirana ma nasina. Nas'alullaha jalla wa ala an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana al-batila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam uridat alayya ujuru ummati hatta al-qadhatu yukhrijuha ar-rajulu min al-masjid. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wastaghrabahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Anas, Allah mwie radhi, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, nilionyeshwa malipo ya umma wangu mpaka ule uchafu anaotoa mtu msikitini. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Darajatul hadith, alhadithu dhaif lakinahu lahu shawahid. Hadithi hii imekuwa ni dhaifu lakini ina ushahidi wa hili lililotajwa na hadithi nyingine. Rawahu Abu Daud wa qala Tirmidhi hadha hadithun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajhi. Hii hadithi ni iko daraja ya gharib lakini hatujui isipokuwa kwa wajihi huu. Waqad dhakartu bihi al-Bukhari falam ya'rifuhu wastaghrabahu. Nimemtajia Bukhari akawa hajaijua na akasema hadithun gharib. Waqala la a'rifu lilmatlabi sam'an min Anas, sijui lilmutalib sama'an an Anas, sijawahi kujua kwamba huyu amewahi kusikia kwa Anas. Wanaqala al-Manawi fi Fath al-Qadir, Manawi katika Fath al-Qadir an al-Hafidh bin Hajar qala fi isnadihi dha'fun lakin lahu shawahid. Hadithi hii katika sanadi yake ni dhaifu lakini nao shahidi nyingine. Uridat fi'lu madh mabniyun lilmajhul wa huwa min arada yu'rid ardan min babi darb wa uridat shay adhharatuhu wa abrazatuhu, kitu kimedhihirishwa na kikaonyeshwa wazi. Ujur jamu ajri, ni wingi wa neno ajr, wa huwa thawab, naye ni thawabu, ala alhasanat, ya mema, wa huwa thaibu alfa'il, yale anayoyapata mfanyaji. Ummati ummatu rasul naw'an, umma wa mtume uko aina mbili. Ahaduhuma ummatu da'wa, umma wa dawa allati tashtamilu kullu man du'iya ila din, kila aliyeitwa kwa ajili ya kuja katika dini. Wathani ummatul ijaba, umma ulioitikia, wa humu alladhina tabi'uhu, wale waliofuata mtume, wa humul muradu huna, na hawa ndio ambao waliokusudiwa kwamba alioneshwa malipo ya umma wake, kwa maana ule ambao umeshakubali na umeshatii na umesha kuwa ni Muislamu. Alqadhatu bifathi alqafi almuthannatu, kwa kuweka kafu yenye nukta mbili juu, wa baadaha dhalun mu'jama maftuha, na baada yake harfu alqadhatu, harfu dha yenye nukta moja juu tena imewekwa fatha, thumma alifun thumma ta'u ta'nith, kisha ta ya dhamiri ya kike, jamuha qudha wa buzna haswa, ule uchafu uchafu au mchanga. Walqudhatu ma yasqutu fil aini wa sharabi, ni kile kinachodondoka Kwenye jicho, wa sharabu, na kwenye kinywaji. Walmuradu huna kisaru al-akhshab, ni vipande vipande vya mbao au vipande vipande vya miti ambavyo kwa sababu misikiti ilikuwa inajengwa kwa miti na ilikuwa inaezekwa kwa miti au inaezekwa kwa majani, yale zile takataka ambazo zilikuwa zimetokana na vile ambavyo vimezunguka msikiti. Sasa mafunzo gani tunapata kupitia hii hadithi? Uridat ala nabii sallallahu alaihi wasallam thawabu amali ummatihi, alioneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam malipo ya umma wake, kabiraha wa saghiraha, malipo ya matendo makubwa na malipo ya matendo madogo. Hata thawabu alqadhat, hata malipo ya kuondosha vitakataka vilivyoko msikitini. Allahu akbar. Allati yukhrijuha arrajulu min almasjid, anavyovitoa mtu msikitini. Ameonyeshwa kwamba hata hivi nayo pia wameandikiwa thawabu na ujira na malipo. Fihi dalilun ala anna al-a'mala tuhsa kullaha, yaonesha katika hadithi hii matendo yote yanalipwa, hayaachwi, hakuna amali ambayo hailipwi, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, iwe ni nzuri iwe ni mbaya, iwe ni shari iwe ni kheri, unalipwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kabira minha wal haqira, kubwa na ile ambayo ni duni. Watuwafa ashabuha, na siku ya kiyama atakuja kulipwa, kama qala Allahu taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, mwenye kufanya matendo usawa, matendo ya kheri usawa wa dhar atayaona, na mwenye kufanya matendo ya shari usawa uzani wa dharra atayaona, kwa maana atalipwa kwayo. Dhahiru anna a'mala ummatihi uridat alayhi laila urija bihi, dhahiri ya hadithi hii inaonyesha kwamba alioneshwa matendo ya umma wake siku alivyopandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fatalaa ala amali ummatihi, akachomozea kuyaona matendo ya umma wake. Allahu akbar. Wa thawabihim alaiha, wa thawabuhum au wa thawabiha wa thawabihi wa thawabihim alaiha, na thawabu za hayo matendo. Fihi dalilun ala ta'dhimi almasajid wa ihtiramiha, katika hadithi hii tumepewa dalili ya kuheshimu misikiti na kuitukuza. Wa mashru'iyatu tandhifiha wa tatyibiha, na pia tumeamrishwa kuisafisha na kuiwekea manukato, kama jaa fi Musnad Imam Ahmad raqam 20,500,454, 25,854. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mwiradhi anasema, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibinai almasajid, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga misikiti, wa antunadhafa, na kusafisha, wa tutayaba, na kuitia manukato. Fata'dhimuha min ta'dhimi hurumatillah, na kuitukuza misikiti ni kutukuza mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Almanqabatu lkabira linabiyina, hadhi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam, haithu arahu Allahu taala min ayatihi wa atla'ahu ala shay'in min ghaibihi, pale ambayo Allah amemuonesha aya zake, alama za kumjua Allah tabaraka wa taala, na akamuonesha mambo ya siri zake Allah tabaraka wa taala, liyazdada basiratan wa yaqinan, ili Allahu akbar, ili azidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na upeo mpana zaidi na yaqini zaidi, mima yaziduhu nashatan fi da'watihi, kile ambacho kitamuonesha ile uchangamfu katika dawa yake, wa hamasan, na hamasa fi risalati, katika kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Fa ainu lyaqin arsakhu min ilmi lyaqin, Jicho lililoona kwa yaqini linakuwa ni madhubuti kuliko elimu maarifa ya yaqini. Walidha qala taala ala khalilihi Ibrahim, hivyo ndivyo tunakuta Allah anasema kuhusu Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, wa idh qala Ibrahimu rabbi arni kaifa tuhyi lmauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Anasema Ibrahimu kumwambia Mola wake, ewe Mola wangu, naomba unionyeshe vipi unahuisha umauti. Allah akamuuliza, hivi haujaniamini? Musa Ibrahimu alayhi salam akamwambia, hili moyo wangu uwe na yakini zaidi. Faarahu Allahu ta'ala matma'anna qalbahu wa zada fi imanihi, Allah akamuonesha na imani yake ikawa imezidi zaidi. Fi lhadithi anna almuslima la yahqira min alamali shay'a, Muislam asidharau amali yeyote, sawan akanat hasana au sayya, iwe ni amali njema asione hii nitalipwa kweli, au ni ovu akaona hii si dhambi ndogo tu. Fayati alhasanati kaburatin au saghuratin, antakana alete yaliyo mazuri yawe ni madogo au makubwa au madogo. Wayatajannaba sayiati, na ajiepushe na maovu kabiraha wa saghiraha, madogo na makubwa. Falkullu muhsa fi kitabin mubin, vyote vina hesabu yake kwenye kitabu kilichokuwa wazi. Usije ukafanya amali ukajua hii si ndogo tu, hii si dhambi ndogo tu. Hakuna dhambi ndogo. Chukulia yule unayemfanyia hiyo dhambi ni Allah tabaraka wa taala. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka ala wajhin taliq, usidharau kwenye mema chochote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa tabasamu, kwa uso wa kufurahi na kusmaili. Aiwa. Na pia usi fa inna ashararatu fa inna alhatab min asharara, hakika moto huo unatokana na cheche ndogo ya moto. Kwa hiyo chochote katika amali usidharau, iwe ni kheri usidharau, na iwe ni shari usidharau, kwa sababu unaoifanya na anayelipa ni Allah tabaraka wa taala. Farubba sayiatin saghiratin adkhala ar-rajulu an-nara wa rubba hasana anqadhaka minan nar. Na yawezekana kabisa dhambi ndogo ikakuingiza motoni, kama ambavyo jema moja dogo linaweza likakuokoa kutokana na moto wa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema ittaqi nara walau bishiqqi tamr, ogopa moto, jiokoe kutokamana na moto hata kama ni kwa kokwa ya tende. Kokwa ya tende inajulikana si chakula, lakini kokwa tu ambao inamaanishwa pale ni kile ambacho kimebaki hakina kitu, yani ni kitu kidogo sana, lakini unaweza ukajiokoa kutokana na moto wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena baada ya dakika chache. Na mpenzi mtazamaji, tunarejea tena na kuendelea baada ya mapumziko mafupi, na hapa tunaenda kusoma hadithi nambari 211. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Qatada, Allah mwiradhi, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, atakapoingia mmoja wenu msikitini, kwanza asikae hadi aswali raka mbili. Idha dakhala idhan shartiya wa fi'luha dakhala.
Idha ni fi'lu shartiya na ni harfu shartiya na pia fi'li yake ni dakhala. Fala yajlis, la nahia, la iliyoko hapa ni ya kukataza. Wal fi'lu ba'daha majzum, na fi'li iliyofuatia imejazmishwa na la. Wa huwa jazaa'u shart, ni jazaa shart. Rakataini utliqa aljazaa wa urida alkull, utliqa aljuzu wa urida alkull. Rakaa imetajwa baadhi ya sehemu ya sala, lakini kinachokusudiwa ni kuswali sala nzima, rukuu mbili, lakini kinachomaanishwa hapa ni swala nzima. Wa hadha kathirun, na matamshi kama haya yanatokea katika sehemu nyingi ya mazungumzo, ima katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walghalibu anna aljuz'u almadhkura lam yuayyan illa li ahamiyatihi, na mara nyingi unakuta kipande kilichotajwa huwa kina umuhimu katika sehemu ile iliyotajwa zaidi, na ndio maana kikatajwa kama chenyewe, lakini kikamaanishwa kitu kizima, kama ilivyokuja katika aya warka'u ma'a raki'in, rukuna wenye kurukua. Warka'u ma'a raki'in hapa haimaanishi arukuu tu ainamishe mgongo wake peke yake, bali asala wenye wasjude waqtaribe, sujudu na unyenyekee, maana sala nzima hapa. Waqumu lillahi qanitin, nasimama kwa ajili ya Allah ukiwa umenyenyekea. Haimaanishi asimame tu hiyo ndo sala peke yake, bali inaonyesha umuhimu wa kipengele hichi ndani ya sala nzima. Mafunzo gani tunapata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Nuhiya dakhilul masjid an yajlisa hatta yusallia rak'atayn, amekatazwa anayeingia msikitini kukaa mpaka kwanza aswali raka mbili. Tasmiyani tahiyatul masjid, tusamiani tahiyatul masjid, zinaitwa hizo raka mbili ni maamkizi ya msikiti. Dhahirul hadith al-amru bihima lilwujub, dhahiri ya hadithi imekuja amri hapa na amri itakuwa kama ni ya lazima. Wahamalahu jumhurul ulama ala nadbi, lakini kundi kubwa la wanaochuoni wameona kwamba hukumu iliyoko hapa ni mandubu walistihbab na ni sunna. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam lilladhi yatakhatta riqaba an-nas, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule aliyokuwa anavuka kukatisha safu, kuwavuka watu na kuwapita katika mabega yao, ijlis faqad adhaita, hebu kaa wewe, umeshawaudhi watu kwa kuwapita katika mabega yao ukiwa unavuka kutafuta kwenda katika safu ya mbele zaidi. Alimwambia akae, na yule bwana alikuwa bado hajaswali. Walam yamruhu bisala, Mtume hakumwamrisha kuswali kwanza. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam liman allamahu arkanul islam, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alimfunza, Mtume alimfunza nguzo za Uislamu. Wa fiha salawatul khams, na ndani ya arkanu sala alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa miongoni mwa nguzo za Uislamu iqamati sala, na kusimamisha swala tano. Duna tahiyatul masjidi, tahiyatul masjid, pasipo kutaja tahiyat almasjid. Lao ingelikuwa ni wajibu angelitaja pia. Dhahirul hadithi annahuma tusalliyani fi ayi waqtin, na dhahiri ya hadithi hii inaonyesha kwamba rakaa hizi mbili ukitapoingia tu muda wowote, umeingia inda tului shams wa inda urubi shams wa inda wuqufi shams tusalli. Utakapoingia muda wa kuwa ima jua linachomoza au linazama au liko utosini katikati, inaruhusiwa kuswali kwa sababu umeingia wapi? Kinachotizama umeingia msikitini au hujaingia msikitini. Ndio dhahiri ya hadithi inavyoonyesha. Tusaliani fi ayi waqt sawaa kanat waqtu nahyi au la, iwe ni katika wakati uliokatazwa kuswali au la. Wa fi dhalika khilafun sayati insha Allah taala, lakini katika masala haya kunayo khilafu ya wanawachuoni, tutakuja kiitaja insha Allah. Dhahirul hadith anna dakhila idha jalasa fatata alayhi, dhahiri ya hadithi inaonesha yule atakayeingia akajikuta afwan, akajikuta ameshakaa. Sasa akishakaa yeye tayari ile hukumu ya kutakiwa kuswali imeshaondoka kwake. Lakin Qala jamu min ahli alilm, kuna kundi la baadhi ya wanaochuoni wanasema idha lam yutilu alwaqt, kama amekaa tu kitambo kifupi alafu kisha kainuka, yeye anaweza akasali tahiyatul masjid. Fa innahuma tustadarakani, anaweza kuzidiriki yani, fayusallihima, akaziswali hata kama aliwahi alitangulia kukaa kabla hajaziswali. Lima rawa Ibn Hibban, kwa mapokezi aliyopokea Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake juzuu ya pili ukurasa 76 min hadithi Abi Dharr, hadithi Abi Dharr annahu dakhala almasjida, aliingia msikitini, faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rak'ata rak'atayn, wewe umeshakaa umeshaswali rakaa mbili? Qala la, akasema Abi Dharr, hapana sijaswali. Mtume wa Allah akamwambia qum farkahuma, haya swali, inuka na uziswali. Inaonyesha alikaa, alafu kisha Mtume swalla salam akamwambia inuke afanye nini? Aziswali. Na maana muda ulikuwa bado haujawa ni mrefu. Lakini kama ushakaa alafu kisha ukakumbuka, hapa ishakupita hiyo. Inataka utapoingia tu hakuna cha kufanya isipokuwa na swali hizo rakaa mbili, hata kama ikawa ni khatibu yuko juu mimbarini ana khutubu. Qala Sheikh Uthman bin Qaid An-Najdi, anasema huyu shekhe, atawafu tahiyatul Kaaba, kule kutufu ukiwa katika Masjidil Haram, hiyo ndiyo maamkizi ya Kaaba. Wa tahiyatul Masjidil Harami sala, na tahiyatu al-Masjidil Haram ni na kuswali rakaa mbili Masjidil Haram ni ndio maamkizi ya msikiti wenyewe, au tawafu ndio maamkizi ya Kaaba. Watujzi anha arrakata baada tawaf, na pia inatosheleza kusali rakaa mbili baada ya kumaliza kutufu. Wa hadha la yunafi anna tahiyat almasjid alharami tawafun, na hii haimaanishi kwamba inapinga kwamba maamkizi ya tawafu, maamkizi ya Masjid al-Haram ni tawafu, lianahu mujmalun wa dha tafsilin dhakara maanahu fi al-Iqna, imetajwa maana hii katika kitabu al-Iqna. Qala fi Subul Salam, isema katika Subul Salam sharh Umdat al-Ahkam, law dakhala al-Masjid al-Haram, lau mtu atakapoingia Masjid al-Haram kule Maka, wa arada al-qu'uda qabla tawaf, na akataka kukaa kabla ya kwenda kutufu, au lam yurid tawaf, au alikuwa yeye hana lengo la kwenda kutufu, fa inahu yushra'u lahu tahiyya, yeye atapaswa aswali rakaa mbili, kaghairihi min almasajidi, kama anavyoweza kuingia katika misikiti mingine, kwa sababu atakapoingia tu cha kufanya cha kwanza ni kuswali rakaa mbili. Idha dakhala almasjid wa hum fil maktuba, atapoingia mtu msikitini alafu akakuta watu tayari wameshaanza swala ya fardhi, wa huwa yuridu sala ma'ahum, na haya analenga swali pamoja na jamaa iliyopo, fa innahu yajibu alayhi an yadkhula ma'ahum. Hapa sasa haitopaswa uswali tahiyatul masjid, bali itapaswa uende kwenye safu ya wale wanaoswali jamaa na imamu, na wala hautotakiwa kuswali sunna. Wala yajuzu lahu alinshighalu bi salati ghaira almaktuba, wala haitoruhusiwa wewe kushughulika na sala ya sunna na ukaacha kuswali swala ya fardhi inayoendelea. Lima fi sahihi Muslim, kwa mapokezi yaliyo kwa Muslim nambari 710, idha uqimati swala, itakapokimiwa swala, fala salata illa almaktuba, hairuhusiwi kuswali nyingine isipokuwa ile ya fardhi. Watujzi an tahiyati almasjidi, inatosheleza pia kuswali tahiyatul masjidi, fa innahu idha ijtamaa ibadatani, na itakapokuwa zimekutana ibada mbili. Wewe umeingia msikitini, ulikuwa unanuia kuswali tahiyatul masjid, lakini ukakuta watu wanaswali jamaa. Sasa zimekutana ibada mbili, ibadatani min jinsin wahid, na zote ni jinsi moja, zote ni swala, Dakhalat ihdahuma fil akhar, moja itaingia kwa nyingine. Sasa kuna khilafu ndogo ya wanawachuoni, au fupi, sio ndogo, ni fupi ya wanawachuoni, nitaisoma alafu kisha tutafafanua inshallah. Ikhtalafa alulama fi salawati dhawati alasbab, wanawachuoni wamekhtalifiana zile sala au sala ambazo zinazo sababu, kama vile tunatakiwa tusali tahiyatul masjidi wakati gani? Kwa sababu ya kuingia wapi? Msikitini.
Au tunatakiwa tuswali rakaa mbili kwa sababu ya kuchukua udhu, au tunatakiwa tuswali rakaa mbili kwa sababu tumetufu, kuna suna ya tawafu, umemaliza tawafu ndio jua hilo linachomoza, utafanyaje? Au jua limepatwa kipindi gani liko utosini, au kipindi gani ndio linachomoza, au kipindi gani ndio linataka kuzama. Mwezi umepatwa, Salatul kusufi hal tusalla waqtu nahi au la? Ikiwa jua limepatwa wakati linakaribia linachomoza, au likiwa ndio liko katikati ya utosi au linataka kuzama, utaswali hiyo suna au haipai? Fadhahaba alhanafiyatu walmalikiyatu walhanabila ila anna jamia at-tawuati la tusalla fi waqti nahyi ada rakatay tawaf. Hanafia na baadhi ya wanawachuoni wa Hanafia na Malikia na Hanabila wao wameona swala zote za sunna haziswaliwi wakati wa kukataza isipokuwa tu rakaa mbili za tawafu. Wa inda alhanafia, na kwa Hanafia hata rakatai tawafu, wao wamejumuisha mpaka ile ya tawafu, muda wa kuwa ni wakati ule wa kuchomoza jua au ni wakati wa jua liko utosini au jua linataka kuzama, na yeye akamaliza kutufu, hatakiwi kufanya nini? Kuswali hiyo sunna. La yusalliha fi awqati nahi, haizitoswaliwa katika nyakati zilizokatazwa. Mustadilina bi umumi ahadith an-nahi, wao wamechukulia ujumla wa hadithi zinazokataza. Wadhahaba ash-Shafi'iyya, na kundi baadhi la wanawachuoni wa Shafi'iyya, wa ihda riwayatai fi madhhab Imam Ahmad, na moja ya riwaya mbili za Imam Ahmad, ila anna nahya khasun bin nafli almutlaqa ani sabab. Wao wameona kwamba katazo ni linahusu zile sunna ambazo ni mutlaq, hazina sababu. Ama asalawatu dhawatu lasbabi, ama zile swala za sunna ambazo zinazo sababu, fajaizatun, hizo zinajuzu inda wujudi sababiha, pale tu sababu itakapopatikana. Sababu ni nini? Umeingia msikitini, swali tahiyatul masjid, kuamkia msikiti. Umemaliza kutufu, swali tawafu, hata kama ni wakati wa nahi. Jua limepatwa, swali hata kama ndio wakati wa nahi kuswali sunna. Wastadallu bila hadith alkhasa bihadhihi salawat, wao wamechukua zile hadithi zinazohusu hizi swala. Fa inaha mukhassisatun lil ahadithi nahyi alama, hizi zinakuja kuleta takhsisi katika hadithi zilizokuja amu kwenye kukataza. Wakhtara hadhihi riwaya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na amechagua riwaya hii Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa ghairuhu min ashabi al-Imam Ahmad, na wengineo katika wanawachuoni wa madhhabu Imam Ahmad. Qala al-Jawzi innahu bihadha tajtamiu al-adillati kulliha, kwa kauli hizi kwa rai hii dalili zote zinafanyiwa kazi kwa pamoja. Wa yu'malu bi ahadithi aljanibaini kulliha, na zitafanyiwa kazi hadithi za pande zote na itakuwa hakuna utata wowote. Ndugu mtazamaji, natumai umepata faida kupitia darsa yetu hii tuliyoisoma sasa hivi. Nasalullaha tabaraka wa taala an yarzuqana al-ikhlasa fil amal wal qabula fi alhasanati, wa nasalullaha jalla wa ala an yuriyana alhaqa haqa warzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila warzuqna ijtinabahu. Nasalullaha an yufaqihana fi ddin wa yuallimana ta'wila wa tafsiri. Wasalullaha an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.